Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema hili ni shambulio dhidi ya utawala wa sheria. Nimeshitushwa mno na shambulio la kikatili linalokosa misingi ya utu na lisiloweza kuelezeka mbele ya jamii yenye watu wenye utashi na utimamu. Ni msingi wa kisheria na kikatiba kwamba moja, mahakama ni chombo huru kinachopaswa kufanya kazi bila mashinikizo, vitisho au uingiliaji wowote kutoka kwa vyombo vingine vya dola. Polisi kuzuia wananchi kuhudhuria kesi hiyo dhihaka kwa mahakama sio dhihaka kwa mahakama, bali ni sawa na kudhibiti mazingira ya kimahakama kinyume cha sheria na kikatiba. Anasema na wajibu na haki hii inatakiwa kulindwa na mahakama yenyewe kupitia hakimu anayeendesha kesi husika. Lazima haki sio tu itendeke bali ionekane. Pili, anasema wananchi wana haki ya kikatiba, kisheria na kidemokrasia ya kushuhudia mwenendo wa mashauri mahakamani ili kuhakikisha uwazi na uwajibikaji. Anasema kuzuia haki hii bila kuwepo kwa msingi wa kisheria wala kikanuni na kutafuta njia mbadala zinazozuia haki ya wananchi kushuhudia na kuona haki ikitendeka ni kuzuia ushiriki wa umma katika mchakato wa haki. Tatu, anasema wananchi wakikusanyika kwa amani kwenda kushuhudia kesi, basi kuwakamata au kuwaumiza na kuwatupa porini ni ukiukwaji wa haki yao ya katiba ya kukusanyika na kujieleza. Anasema TLS tumekuwa tukisisitiza na kukemea ukiukaji huu wa sheria na matumizi mabaya ya kisheria. Anasema tunaielekeza kamati ya TLS kukaa na kuona namna bora ya kushughulikia jambo hili kwa uzito na njia zinazostahiki. Anaeleza kwamba tunatoa pole kwa wahanga wote na vitendo hivi vya kikatili vilivyotendwa dhidi yao, na pia tunawashauri: moja, kwenda polisi mara moja wapatiwe PF3, ni haki yao. Pili, wale wanaokataliwa waweke kumbukumbu ya barua au ushahidi husika ikiwemo picha na madhira waliopata. Kutokana na kukithiri kwa vitendo hivi na kuonekana kuanza kuota mizizi na kuzoeleka, TLS itachukua hatua stahiki za kuona namna kamilifu ya kushughulikia jambo hili baada ya kupata taarifa kamili kutoka kwa kamati husika. BAK Mwabukusi, President TLS. Baada ya maoni yake hayo, baadhi pia wametoa maoni ambayo yanasema. Clement Magembe anasema wasaidieni kwa kuwashitaki wao binafsi viongozi wa polisi waliohusika na kudai fidia. Gwakisa Batoni Gwakisa anasema kwa ufupi, sisi wananchi wa kawaida tulishakata tamaa, tulishajikatiaga tamaa na mahakama kama mhimili. Ni ukweli usiofichika kwamba mahakama yenyewe inajiona ni tawi la CCM. Mahakama wengi pamoja na majaji ni watu wa kujiondokeza kwa anasema ni watu wa kujipendekeza kwa viongozi wa serikali. Ndio maana kuna kiongozi aliwahi kutamka kuwa mahakama zenyewe tunazipigia simu tu kuzipa maelekezo. Hassan Nyalile anasema yani, kinachoniuma ni kuona hata wana uwezo wa kuongea, ilitakiwa wawe wanafutwa kinyesi muda huu. Mkidua Sara Kiapa anasema Mheshimiwa IGP si inafaa ashtakiwe kwa uonevu huu? Zakaria Asangalwisye Mwantembe anasema naungana na Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza asema na Jamhuri leo, ujinga wangu sasa umekoma. Akiendelea kunukuu asema niliamini uhaini ni kosa kubwa, neno lenyewe tu linaogopesha kulisoma, kuliandika na kulitamka. Ni kitendo cha kutaka au kupindua serikali yoyote halali au haramu. Sasa kuna mtu mmoja akatuhumiwa kutaka kutufanyia hayo. Huyu atakuwa ni mtu mbaya sana. Kwa nini atuhumiwe yeye kwa kosa hili baya? Nikawaza. Moja, kesi yake ingesikilizwa wazi uwanja wa Taifa, maana Kisutu hapatoshi. Pili, pale uwanjani wangeweka vipaza sauti na televisheni zote zirushe mubashara ili watu wote waone. Tatu, makarandinga ya polisi yangesomba wote wasio na nauli kwenda kusikiliza kesi. Nne, asasi za kiraia na kianaharakati wangetoa maji ya kunywa bure kwa Waliofika kusikiliza. Tano, posho za watumishi wa mahakama zingeongezwa ili kuwatia moyo wakati wa usikilizaji. Sita, siku ya hukumu ingekuwa siku ya mapumziko ili nchi itulie na kusikiliza hukumu hiyo. Kwa nini nafikiria hivi? A. Ingetoa fundisho la wazi kwa watu wote wanaopenda kuchezea amani ya nchi yetu. B. Elimu ya uraia na utii wa sheria bila shuruti ingetolewa kwa vitendo kupitia kesi hii. C. Hatua hii ingehamasisha watu wengi zaidi kwenda kupiga kura siku ya uchaguzi mkuu bila kuhofia polisi kuvuruga uchaguzi huo. D. Wale wenye mdomo mdomo kama mimi wanaopenda kutumia neno haki kuliko amani wangekuwa wamefungwa goli la kisigino na timu Amani isiyopenda kutamka neno haki. E. Hatua hii ingeua kabisa kampeni za no reforms no election kwa sababu utawala wa sheria ungeonekana wazi. F. Chama kingepata fursa nzuri ya kuonyesha ushahidi jinsi mabeberu wanapandikiza wahaini katika siasa zetu. Sasa nimegundua ujinga wangu umekomaa. Kumbe kesi hii ni muhimu na nyeti, haiwezi kuwa wazi. Ni kwa ajili ya wanasheria na wateule wachache wenye vifurushi kwenye simu. Nilidhani nchi hii ni yetu sote, kumbe ya wanasheria tu na polisi. Hata serikali iliyotaka kupinduliwa ni yetu au ya wanasheria na polisi? Kama ni yetu wananchi, kwa nini hairuhusiwi watu kwenda mahakamani kusikiliza? I say, ujinga wangu una gharama. Akili zimeisha kichwani, nimebakiza za kunipeleka msalani. Wajinga wengine kama mimi wameenda wakaishia kuvunjwa viungo, mikono na migongo. Hili giza la kuona haki ikitendeka haliwezi kutuacha salama. Na waombea uponyaji walioumizwa, na waombea waliowaumiza ili wao wasiumizwe maishani, maana inauma. Vitendo hivi vimelaaniwa vya kutosha, nafasi za kulaani zimejaa. Nitalaani kesho. Didasi Kauzeda anasema Boniface Anyisile Mwabukusi mkuu, tunaomba polisi washtakiwe kwa kuwatendea wananchi ukatili huu. Lakini pia mpaka sasa Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, hajulikani alipo mpaka sasa toka amekamatwa asubuhi. Tunawaomba Tanzania na nyie mawakili kupiga kelele yasije yakawa kama ya mzee Kibao Ununio. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ama wasomaji wa ukurasa wa Boniface Mwabukusi ambaye ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema hili ni shambulio dhidi ya utawala wa sheria.